Tukiendelea na taarifa zetu ni kwamba kina mama katika kaunti ya Isiolo wamepata afueni baada ya serikali ya kaunti kujenga mahala maalum pa kunyonyeshea watoto na kubadilishia nepi katika maeneo ya umma. Kina mama hao sasa wataweza kuwanyonyesha watoto wao bila changamoto.
Kina mama hawa wamejawa na furaha ya uzazi. Kufunguliwa kwa eneo maalum la kunyonyesha watoto wao kumewapa fursa ya kutoa malezi bora kwa wanao. Sasa kina mama hawa wanaweza kutekeleza bila uoga au aibu majukumu ya kuhakikisha kuwa wanao wanapata maziwa ya mama kikamilifu kwa miezi 6 ya kwanza bila kulazimika kuwatafutia namna nyingine ya kuwapa lishe bora. Kadhalika, maeneo ya umma kama vile hospitali ya rufaa, sokoni, viwanjani na ofisi za serikali ya kaunti sasa yana nafasi ya kutosha kwa kina mama hao kuwabadilisha watoto nepi. Ni matukio yaliyonogesha sherehe za maadhimisho ya wiki wa unyonyeshaji duniani. Mratibu wa shirika la UNICEF katika kaunti ya Isiolo, Sharon Kirera, akisema kuna ongezeko la kina mama wanaozingatia kuwapa wanao maziwa ya mama pekee katika miezi 6 ya kwanza.
It's indeed a milestone for Isiolo because we have seen the great improvement in terms of indicators that has happened within the county. I remember back in 2011, the exclusive breastfeeding was at 11%. To be at 80% is a great hallmark for the county.
Afisa mkuu wa afya ya umma wa kaunti ya Isiolo, Bisharo Hassan, akiwasihi kina mama waendelee kutumia huduma hizo.
Vile tunaendelea hivi, gavana yetu anafuatilia ile kitu tunafanya na amewahimiza na amewapromise kuna mahali nyingi atapeana space mahali ya mama kunyonyesha watoto wao na kuchange diapers ama kuwachange nguo. Hapa itakuwa ni hapa hospitali, kutakuwa na staff na kuna mahali ya wagonjwa ama wale watakuja na watoto wageni. Kwa hivyo mahali ya pili ni ofisi ya governor, mahali kutakuwa na staff wakiwa na mahali ya kunyonyesha na kuchange, na tena kuna space na wageni pia watakuja kunyonyesha watoto wao pahali pasafi na kuchange pampers pia. Not forgetting the airport ile inajengwa.
Wawakilishi wa serikali na mashirika yasiyo ya kiserikali sasa wametoa wito kwa wanajamii kutoa msaada wowote unaohitajika kwa uuguzi wa kike ili kuweza kunyonyesha watoto wao kwa njia inayostahili. Claire Reshma, Runinga ya Citizen.
Mtazamaji, tutakoma mapema hii.